Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika swala la kuondoa umaskini, ambavyo ndio vitu vitatu vilivyotajwa na Baba wa Taifa: ujinga, maradhi na umaskini, tunashughulika nayo. Ujenzi wa miundombinu yote hii ya barabara ni katika kuondoa umaskini. Watu wao wanasafiri haraka wafike mahali wanapofika. Hii barabara mimi naifahamu sana. Kuna wakati fulani ilikuwa imekatika, haiwezekani kupitika. Enzi za wabunge wakina alikuwa Siame na wengine sitaki kutaja, barabara iliharibika mpaka tukafanya rehabilitation nyingine. Pale Tunduma hapakuwa hivyo. Hakuna mtu alitegemea barabara ya kwenda Ileje kama nayo itatengenezwa lami. Inakwenda tu wilayani pale halafu napinda kwenye mto kwenye mpaka. Lakini leo inatengenezwa lami bilioni 107. Hakuna mtu alitegemea kwamba tutaanza kutandika umeme kwenye vijiji kupitia mradi wa REA. Ukishakuwa na umeme, maana yake umaskini unapungua. Ulikuwa unakunywa soda, utakunywa soda ya baridi au maji ya baridi na kadhalika. Tumeanza, na ndiyo maana mpaka sasa hivi katika nchi nzima tumeongeza vijiji vilivyowekewa umeme wa REA kutoka 2000 na kitu hadi 7,400 vijiji. Tunaendelea. Hili lote ni katika kutimiza lengo la Baba wa Taifa la kuondoa umaskini. Tunashughulika na maji. Maji, ukishapata maji mazuri umeshaua tatizo la maradhi, lakini pia umeondoa umaskini. Mtu badala ya kwenda kwenye kisima na kusubiri kwa masaa 5, atakwenda tu kufungua kwenye nyumba yake. Tunapambana na umaskini. Ukishajenga umeme Stiegler's Gorge, mradi wa trilioni 6.5 kwa fedha zetu, tunaondoa umaskini, kwa sababu baada ya mradi ule tunataka umeme ushuke bei chini. Ukishashuka chini, tumeondoa umaskini. Ukishajenga treni standard gauge, umeondoa umaskini. Ukishanunua ndege, tena unanunua kwa cash, tajiri ya kopi kopi. Wewe umekusanya pesa zimeingia trilioni 1.7 ngapi kwa mwezi, kwa nini ukakope ukapata na interest? Unakwenda unafoka, unasema nataka hii hapa ndege, punguza bei nakupa cash. Watashangaa, lakini ndiyo Tanzania hii tunayoitaka kuijenga. Tuliwekewa mawazo sisi kwamba ni maskini. Unamkuta mtu anaenda kuomba, anasema wafadhili hawajatoa, wametuahidi. Usubiri wafadhili, jifadhili mwenyewe, hela ziko hapo hapo. Fedha zilikuwa zinaliwa na mafisadi. Ndugu zangu, ninawaambia ukweli, sisemi uongo. Mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20. Miaka 20 nilikuwa waziri. Kwa hiyo ninafahamu siri ya serikalini. Kwa hiyo nikiwaambia siwadanganyi. Kwani sasa hivi tumeshushiwa malaika wapi wa kwenda kununua ndege 8 kwa mpigo? Mnajenga reli, mnajenga nini, kila mahali hela ipo. Mnaleta madawa, mnajenga hospitali, hela ipo. Kwenye maziwa tunajenga meli, mnapiga meli 5 kwa mpigo, zaidi ya mabilioni yanawekwa pale. Wanaoamini uchawi wangesema ni uchawi, lakini wanaomwamini Mungu wajue hii ni neema ya Mwenyezi Mungu kwa Tanzania.
Tunayafanya haya ndugu zangu, jeuri hii yote nilionayo ni kwa sababu yenu. Mlinichagua bure ndugu zangu, ni lazima niyatoe haya bure, na hiyo ndiyo sadaka yangu kwenu. Kila mara nasema hizi kazi ni ngumu na vita mtapigwa kweli, mtazushiwa mambo ya kila aina. Hawachoki. Utaambiwa kuna ugonjwa huu huko huko wanako palipo na ugonjwa huo kwa miaka 10 wanakwenda kuchimba madhahabu huko. Ni mbinu tu za kuwasheki. Kuna wakati fulani tuliambiwa hapa Tanzania tunazika. Alipozungumza hivyo, kwa sababu nilikuwa najua hakuna zika, yule aliyetangaza nikamfukuza. Nilimfukuza usiku, nakumbuka nilimfukuza saa 7:30 usiku. Wala hakuna za zika iliyotokea. Yule niliyemfukuza baada ya wiki moja wakamteua akawa bosi wao kule. Maana yake alikuwa ametumwa kwenda kuzungumza kitu. Ukishakuwa na zika, maana yake watu hawatakuja kwenye nchi yako, hawatakuja kuwekeza. Hizo ni mbinu za kibeberu. Nataka Watanzania muelewe. Hakuna mtu anaweza kafurahi. Ninyi mnajenga Stiegler's Gorge kwa fedha zenu trilioni 6.5. Walitakiwa waje wawakopeshe mjenge kwa trilioni 20. Mfe na madeni. Kila siku mnachangia kwa miaka yote. Barabara ya Uhuru tumemaliza mwaka jana kuilipia. Ile ya Dar es Salaam ilikopwa tangu enzi za ukoloni. Ninawaambia ndugu zangu, ninaomba Watanzania angalau mnielewe. Mnielewe basi kwa kipindi hichi nitachokuwa rais, nikishaondoka msinielewe. Mnielewe katika kipindi hiki. Nikishaondoka basi msinielewe, ili kusudi hizi ninazowasaidia Watanzania zibaki kuwepo kama ukumbusho. Ninawaambia ndugu zangu kwa dhati kabisa, mtaingiziwa magonjwa ya kila aina hata ambayo hayapo. Ni lazima Watanzania na nchi za Afrika tuanze kujitambua. Kusema kwa nini Watanzania na Waafrika wasijiulize kwa nini nchi tajiri kama DRC wapi zenye madhahabu na marumasi magonjwa makubwa makubwa hayaishi huko? Kwa nini hatujiulizi hata maswali haya? Ukitaka kumnyonya mtu na kumdhulumu lazima umtishe. Ndizo mbinu za kibeberu. Ukiona nchi inaenda mbele lazima itapelekewa vikwazo. Tulipata uhuru, lakini hatukupata uhuru wa kiuchumi. Tuliendelea kunyonywa. Ndugu zangu, nawaambia ukweli. Ninaomba Watanzania wenzangu muelewe. Ukitaka kutengeneza kabarabara hata kilomita 10 lazima mkopo. Ukitaka kujenga hata vyoo vya shule wafadhili hawajaleta. Kunya mbona unaenda mwenyewe leo mpaka usubiri kujenga vyoo mpaka mfadhili? Maneno mengine ni magumu kuyaongea, lakini angalau niyaongee tuelewane. Unakaa hapo unamkuta kiongozi kabisa wa wilaya au wa tarafa amesema wanafunzi hawa shule hatuna vyoo. Mimi nakumbuka kwenye jimbo langu, nawatolea mfano tu, Tulikuwa na shule moja inaitwa Ilemela nikiwa mbunge, ikafungwa kwa sababu ilikuwa haina vyoo. Diwani alikuwepo pale pale kwenye kata ya Ilemela, bahati mbaya ametangulia mbele ya haki, na pia alikuwa mwenyekiti wa kanseli. Nikiwa mbunge, kesho yake nikaenda pale shuleni nikamwambia, endeleeni kusoma, muwe mnaenda kwenye vyoo vya mwenyekiti wa kanseli kujisaidia. Ni historia ya ukweli. Walipovamia siku mbili tu vyoo vya shule vilimalizika. Nendeni mkaulize Ilemela, Ilemela Secondary School, Chato kule. Sisemi uongo. Sasa ifike mahali, panapofika mahali tunapozungumzia maendeleo ni maendeleo kweli. Leo nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa wa Mbeya, nikamwambia nakupongeza sana kwa kuwatandika wale viboko, na nikamwambia uliwatandika viboko vichache. Haiwezekani serikali tunatoa mabilioni kwa ajili ya kujenga madarasa na shule, halafu mtoto anaenda kuichoma. Nikamwambia watoto hao wote fukuza wote. Kwa hiyo form 5 na form 6 wa shule hiyo wote wamefukuzwa, na bodi imevunjwa, kwa sababu ile pia ni uzembe wa bodi ya shule hiyo. Hati haki za binadamu, haki za binadamu, watoto wawe na vivuli vya kipumbavu hivi? Ni lazima tufike mahali tuache mambo ya mchezo katika maendeleo. Hizi fedha zimechangiwa na watoto na wazazi maskini, kwamba watoto wetu wakasome. Unaenda pale na simu, ukinyang'anywa na simu unachoma jengo. Nidhamu ya namna gani? Hao wa haki za binadamu wakayajenge basi hayo mabweni. Nimesema kurudi hao watoto lazima baba zao walipe ili mabweni yale yajengwe, na wale wengine ambao walihusika kabisa peleka roka hapo jela. Ndugu zangu, nayasema haya sio kwamba mimi sina huruma. Mimi na upendo mkubwa, tena mimi nimekuwa mwalimu, ninafahamu. Na ninawaomba wazazi na viongozi, muache haya mambo ya kusema akipigwa viboko. Nafikiri kama kuna mahali tulikosea, ile sheria ikafanyiwe marekebisho. Wao wanatandikwa viboko. Ati mkuu wa mkoa ametandika kiboko, maana yake nini? Hata Ulaya wanatandikwa viboko. Mimi nimekaa Ulaya, kuna shule ambazo wanazisomea wao wakubwa wanatandikwa viboko, lakini kwenye shule wanazotaka wavuta bangi wawepo hawatandiki viboko. Kiboko kinafundisha. Na ndio maana watoto wanakuja nyumbani hasomi, amekula mtepesho, baba naye anasema huu ndio usomi. Tandika kiboko hata nyumbani. Tutaharibu taifa la kwenda mbele. Ni lazima tuwe na taifa lenye nidhamu, tuzae watoto wanaokwenda kwenye direction, na ndio wataisaidia hii Tanzania baadaye. Kwa hiyo nimempongeza yule mkuu wa mkoa, nimempongeza sana. Kwa hiyo wakuu wa mikoa, Brigadier General, fika mahali tandika viboko. Haiwezekani wewe silinde shule uliosoma hukupigwa viboko. Ulipigwa viboko. Ndio maana umefika mpaka ubunge. Na ndio maana umeingia bungeni wala huitukani CCM, kwa sababu najua inatekeleza ilani ya uchaguzi. Na mimi nakupongeza tu sana. Kaa bwana. Amewakilisha kwenye bunge la Afrika kule, walimchangia wabunge, walimpigia kura wabunge wa CCM. Kwa sababu ninafahamu majimbo mengine ndugu yangu tunayapoteza sisi wana CCM wenyewe.
Jimbo la jirani pale, huyu mwalimu angekuwa mbunge, lakini sisi tulimpa sisi wana CCM. Tulichagua mtu ambaye hakubariki, mkaanza kupigana vita, mkampa huyu kijana akapenya humo humo kwa wagomvi. Naye hata ukimuona tu, yani hata sura yake haifanani kule, inafanana huku kwenye rangi ya kijani. Na ndio maana mimi nawapongeza sana wabunge wa vyama vya upinzani wanaoshirikiana na wabunge wa Chama cha Mapinduzi katika kuleta maendeleo. Maendeleo hayana chama, lakini chama kitakacholeta maendeleo mazuri ni chama ambacho mwenyekiti wake ni wa CCM. Songwe oye! Ndugu zangu, nawaibia muda wenu. Songwe oye!
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6 au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.